Can use another cable kama hii ni fupi sana.
Naitwa Steven Mwangi, nafanya kazi ya kushona viatu na kupiga viatu rangi. Nilichagua hii place kwa sababu hii place labda watu saa zingine huteseka kabla wapate mtu wa kushona. Ndio nikafikiria labda nikuje nijaribu nione kama nitaweza. Wakati nikam hapa sikuja nikitengeneza viatu, nilikuwa nauzaga gazeti. Lakini watu hawa wakawa wanateseka, wananiuliza naweza pata fundi wapi. Nikafikiria na mimi naweza anzisha hiyo kazi ya kushona. Watu hukuja saa zingine mmoja mmoja, si wengi hivyo. Sikuwa nafanyaga hii biashara, ni vile kazi ipatikani sana, ndio nikafikiria nianze kazi yoyote ile. Saa ile uko unafanya biashara, si watu wote waaminifu. Kuna mtu anaweza kuachia mali yake, saa zingine ipotee, mnaanza mvurutano na yeye juu ile ukimwambia vile imepotea hataki kusikia, anataka umlipe mali yake. Competition ya hii si mbaya kwa sababu mtu akijua pahali kuna watu wawili watatu, anakujaga either akikukosa wewe atapata huyo mwingine. Shida ni mingi juu material kupatikana ni ngumu, tena ukipata inakuwa ya bei ya juu, unanunua marangi, brush ama Gikomba, zile za second hand. Sana sana tunatakaga ile unashona na mtu anaenda nayo kwa sababu hakuna pahali ya kuweka. Miaka kadhaa inayokuja, natarajia nikiweka hiyo shilingi moja moja, ikinifikisha niende nitafute pahali pazuri, either kama ni mashine nitatafuta, niwe natengeneza viatu mpya, napeleka sokoni. Tuseme ile pesa mtu anapataga ni ya kulisha tu familia, na kidogo tu ile unaweza weka ukipatwa na kashida unaweza tatua. Kila mtu ajaribu ile kazi yote ile, bora anapata riziki yake.
Mi ni Edwin kutoka Jamia Trustar. Hii biashara yetu ni tunauza like nguo za madem, ladies clothing, latest trends za nguo za madem actually, like from dresses, tops, shoes, all those ranges. Nguo zetu tunatoa kutoka UK, pia China, sometimes pia tunaweza toa hapa around to maybe the locality.
Fanya moja nje.
Nini hiyo?
Nguo za madem ziko na high demand kuliko machali. Unapata like dem akiona kitu like ata try kuibuy kuliko chali. Chali unaweza ona kitu but utasema ah, ikae, but dem akiona like nguo, so like atasema wacha nikuje ninunue. So unapata like madem wana buy oftenly compared to machali. Ndio machali unaweza fungua but it's not good ukicompare na business ya madem. Ni hard because unapata nguo kila mtu, unapata like Jamia Mall kila mtu anauza nguo za madem, but the thing is like you have to be, lazima ukuwe na hiyo unique kitu inafanya customer akuje. Haiwezi kosa kabisa. This hii ni mpya bado.
Oh, this is too
See, you can wear this on a Sunday and all that.
By the way, hii inakaa smaller.
Dresses perfect.
Challenges mostly yenye tuna face ni prices, especially like ukinunua kitu uanga na buying price, and then hiyo buying price ukikuja kurelate kama unauza at a certain percentage to make a profit, itakuwa more like a challenge to us because customer mwingine anaweza sema tunauza vitu expensive. Tunajaribu tu kubalance tu profit margin, tuweke tu katikati tu, isiende juu sana wala isiende chini sana.
Like mostly tumetarget kila mtu, ba sana sana like wasichana teenagers, ba tuko variety, unaweza pata mama anaweza kuja apate kitu, msichana apate kitu, so we try to be like wide range ya kila kitu.
Kutoka sasa actually biashara yetu tunataka iende mbele, tuweze fungua like branches kwingine, like maybe Mombasa, Kisumu, Eldoret, hizo sehemu zingine. Pia tunataka like kuongeza iwe kubwa ndio iweze kupata customers wengi.
Ndio nakumbuka tu ile
Hii na hii ni gani
na venye kuna shine, hebu angalia tu. Eh? Naweza penda kuambia mayouths badala ya kukaa nyumbani ati ukijiingiza na madrugs, we tafuta tu kitu yote tu ufanye, you never know your luck iko wapi. So it's all about hard work and if you have a dream,
And bidii, yeah. And bidii.
pursue it.
Yeah. Na urge all the youth outside there wafanye bidii kwa chochote wanafanya, if it's drawing, kama ni kuchora, if it's like ni kuuza nguo, kuuza anything ile ile tu inaweza kupatia pato ndogo ndogo ni sawa.
Huwezi pata place moja like Normally ni research tunafanya, tunasema like there's a country wako na this vitu kali, kuna hii country iko na vitu kali, kuna hii. So like you travel all over kupata vitu the best. At least ndio at least uta minimize like competition from the other shoppers all around.
Kuna advantage kwa chali kuuza kwa duka ya dem. Juu first thing kuna hiyo impression kuwa dem akikuja kwa shop atatreatiwa vizuri na chali kushinda dem mwenzake. So in that perception utapata wasichana wengi wanakuja in preference kuna mavijana kwa duka wanauza. Yeah. Same case ina apply kama probably like ukienda kwa duka fulani kama ni chali, unaenda kwa duka fulani na ni dem anauza, utakuwa pia unataka kurudi pale pale. So ni itakuwa advantage pia kwa biashara yako.
Nikigrow up, okay, sikuwa na that thing in fashion as such. Okay, I wanted to pursue law, so like nilienda nikasoma somo mi. Yeah, so like I said, like okay, let me try something else cause I thought law was not my thing. Ikuwa like not really, but hiyo ndio nilikuwa na dream nikigrow up nikiwa mtoi. I decided like okay, I can do this, naweza fanya hii biashara, it will be nice. So ndio nikaend up kupursue fashion.
So hata kwangu pia imekuwa same case. Ilianza like nikiwa nyumbani nikasema nini nzuri naweza fikiria like naweza anza alafu iweze nipatia pato bila kusita hata siku moja. So nikafikiria nikasema kitu naweza fanya kuleta pesa haraka ni kuuza nguo. So nikaanza na nguo za wasichana, nikaanza kuuza moja moja hapa na pale. Alafu siku moja nikafikiria nikasema si nitafute tu duka mahali fulani ambapo kila mtu anaweza kuja, anaweza pata chenye anataka at the same time, and then ikawa tu ni hivyo.
The thing is like ukileta like new stock, ukipigia watu watakuja, so huwezi sema like ni off ama nini, but sometimes kuna vile economy imeaffect watu sana, so unapata like people wanunui sana, so like you have to balance your things and now upate vitu kali ndio upate wateja wapate kuja hata kaa kuna economic crunch.
Si ndio alikuwa nakushow. No, the pink one. I think orange, peach.